Wiki moja tu iliyopita tumekamata jambazi sugu ambaye vyombo hivi vimemtafuta tangu mwaka 2013. Kipindi hicho interval hiyo ya mwaka huo mpaka 2011 alikuwa akijihusisha na kukodiwa kuwaua vikongwe katika mkoa huu na maeneo mbalimbali ya nchi hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakuambia rasmi kabisa tumemkamata juzi katika kijiji cha Kizengi wilayani Uyui, pale ulipotoka wilaya ile ya Uyui. Mheshimiwa Makamu wa Rais, vyombo vinaendelea na uchunguzi, lakini atafikishwa mahakamani hivi karibuni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi karibuni pia imetokea na yakiripotiwa yakizungumzwa mengi kuhusu habari ya utekaji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikwambie juzi tumekamata mtu mmoja anayejulikana kwa jina maarufu la Mr. White aliyekuwa akijihusisha na utekaji wa wananchi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Hapa Tabora, Mheshimiwa Makamu wa Rais, alitekwa daktari mmoja anayehudumu katika hospitali ya rufaa Bugando, lakini alikuwa akiazimwa katika hospitali yetu ya rufaa hapa Malolo. Wakati akija kutekeleza majukumu yake hayo, alitekwa na watu wasiojulikana mapema mwanzoni mwa mwaka huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, daktari yule aliteswa wakijua aidha wamemuua au ameshazirai, wakaenda kumtupa katika msitu pembezoni hapo wa Malolo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mungu alimsaidia daktari yule, hakufa, alinyenyuka akajikongoja. Baadaye taarifa zikaenea, zikatolewa taarifa polisi, vyombo vikaingia katika uchunguzi maalum mapema mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini ninavyokuambia Mheshimiwa Makamu wa Rais, juzi tumemkamata mtekaji huyo na yupo polisi, mapema tutamfikisha mahakamani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukio hili daktari yule anaitwa Daktari Charles, tulimuita kuja kumtambua kwamba ndiye aliyefanya tukio hile, na kweli daktari yule akamtambua ndiye huyu, na mtekaji yule amekiri akiomba radhi kwa tukio lile aliyokuwa amelifanya. Tumewakamata wote na genge lake lote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutawafikisha mahakamani hivi karibuni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, daktari huyu ameomba, ametuandikia barua rasmi akiomba tumpe mwongozo ni namna gani anaweza tukamruhusu au serikali ikamruhusu atoe zawadi maalum kwa maaskari wote wale waliomkamata huyu mtekaji. Miongozo inaendelea, nimemkabidhi RPC, yeye atatuelekeza namna bora itakayofaa ili tuweze kumruhusu daktari huyu atoe yale ya moyoni mwake yaliyompendeza katika serikali hii ya awamu ya sita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hayo ni mambo makubwa ambayo nakuambia umati huu lazima tuwape comfort ya kuishi pasipo kuogopa mtu wala kikundi chochote kile kinachoweza kuja kuvuruga amani ya raia hawa waliokuja kulaki asubuhi hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yapo matukio ya unyanyasaji wa kijinsia. Wapo watoto wadogo wanaozwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekamata watu watatu ambao wameoa watoto watatu wa familia moja wa form 1. Mzee yule alichukua ng'ombe 48 kwa watoto hawa, lakini akachukua ng'ombe 22 kwa mtoto wa darasa la 4, na huyo muoaji yote tumemkamata, na wote hao Mheshimiwa Makamu wa Rais tumeshawafikisha mahakamani. Na kuambia na nakuhakikishia watoto hao waliopendeza hawa lazima watimize malengo yao, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama tutaendelea kuwepo hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo watoto wawili ambao tumebaini wamenajisiwa ama wamelawitiwa, watoto wa shule za msingi. Mtoto mmoja ni wa darasa la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwingine wa darasa la sita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa watu tumewakamata, shule zote ni za private. Siwezi kushindwa kutekeleza majukumu mlionikabidhi kama mkuu wa mkoa huu wa Tabora. Mheshimiwa Makamu wa Rais, matukio hayo walawiti hao tumewakamata, na lazima niseme walimu mpo hapa, kila siku nawaambieni wale ni walimu, watoto wale wamewataja na wengine wanne walio kwenye mtandao huo, jumla walimu watano tumewafikisha mahakamani. Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mtu aliyefundishwa maadili, unaendaje kukamata mtoto mdogo? Haya mauaji yanatoka wapi? Hawa majambazi hawa wanakwenda wanalipwa au kwenda kuua vikongwe, kwa nini? Tabora oye!
Tabora oye! Hili sio jambo la mtu mmoja, msiseme serikali peke yake. Sisi tutatimiza wajibu wetu, lakini kila mzazi, kila mlezi atimize wajibu wake, tuhakikishe Watanzania tunaendelea na maadili mema. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako ya ulinzi na usalama. Mmefanya kazi nzuri kukamata hawa majambazi, hawa watekaji, na muendelee, msilale. Kama wanafikiri Tabora ni mahali pa kujificha, hiyo ndiyo msumeno wao. Kamateni, pelekeni kwenye vyombo vya sheria kama ambavyo mmefanya. Ninawapongeza sana kwa hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.